يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر والإمام المحدث رحمهم الله تعالى وأدام نفع بهما في الدارين آمين رضي الله عنكم. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kufika mwezi wa Ramadhan na kuweza kuanza mwezi huu kwa kheri, kwa salama, kwa afya na siha. Kama kawaida yetu, darasa yetu ya mwezi wa Ramadhani inakuwa ni ya tafsiri ya Qur'ani pamoja na kusoma kitabu cha hadithi kilichokusanya hadithi 40 katika fadhail mbalimbali. Mwaka jana tulisoma hadithi 40 za fadhila za kufunga. Mwaka huu tutasoma kitabu cha fadhila za Qur'ani, hadithi 40 zilizokusanya fadhila za Qur'ani. Tunasoma hadithi mbili, baada ya hapo tunaingia katika tafsiri ya Qur'ani pale tulipofikia. Anasema tunasoma kitabu cha Faidhul Muin cha al-Imam Al-Mula Ali bin Sultan bin Muhammad Al-Qari. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya 11. Anasema al-hadithu al-awwal, hadithi ya kwanza. Fa an Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi amepokea Sayyidina Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman huyu ni mmoja katika wale khulafa ar-rashidun, na huyu amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na umri wa miaka 5. Kwa hiyo ni mdogo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 5, na alikuwa ni mtu aliyekulia akiwa ni tabia njema, akiwa ni mtu karimu, akiwa ni mtu mpole, na alikuwa ni miongoni wa mwanzo kusilimu ambao waliosilimu kwa Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini vile vile bwana huyu Mwenyezi Mungu alimtilia baraka kubwa katika biashara zake, akawa na mali nyingi, na yeye ndiye ambaye amejitolea katika masahaba waliojitolea mali nyingi sana baada ya kuhamia Madina, na hasa katika vita vya Mu'ta ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza watu wajitolee. Saidina Uthman ibn Affan alitoa mali yake yote na ndio aliwaandaa wengi katika ambao walikuwa wamo katika jeshi lile. Lakini vile vile alibahatika Saidina Uthman kuwaoa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapewa jina la Dhinnuraini, mwenye nuru mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ningekuwa naye bado mtoto wa tatu, basi pia ningemwozesha Saidina Uthman ibn Affan. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye haya hali ya juu kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye ni mwema, ambaye alishika ukhalifa baada ya Saidina Umar ibn Khattab, na akakaa katika ukhalifa miaka 12. Kwa hiyo amefikia kufariki akiwa na miaka 82, na kufariki kwake ilikuwa ni kwa kupata ushahidi, maana yake aliuliwa huyu Saidina Uthman ibn Affan akiwa nyumbani kwake, ndani ya nyumba yake akisoma Qur'ani, akauliwa na damu yake ikaangukia aya ya Suratul Baqara inayosema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Kwa hiyo habari zake ni ndefu, ukhalifa wake ulikuwa na mambo mengi, na ndiye ambaye aliamrisha kuandikwa msahafu upya baada ya kuwa ishaenea Uislamu sehemu mbali, wakawa watu sasa wanatiatia vitu ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo akaamrisha iandikwe nuskha 6 au 5 zikapelekwa katika miji ya Kiislamu yote, na kutokana na misahafu hiyo ndio imenukuliwa misahafu yote mpaka hii leo tunaitumia sisi, bali ndio ambao ukiangalia msahafu utaona ndani imeandikwa birasmi al-Uthmani, Kwa ile ile mtungo uliokuwa msahafu alioamrisha uandikwe Sayyidina Uthman bin Affan. Anasema ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, huwa amesema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaisomesha. Bora wenu ni yule ambaye akajifundisha Qur'ani kisha akasomesha. Kwa hiyo hakuna fadhila kubwa kama kusomesha. Na kusomesha Qur'ani haina maana kusomesha Qur'ani tu, bali kusomesha yale yote yaliyomo ndani ya Qur'ani, kwani Qur'ani ndio asli ya ilmu zote. Ilmu zote tunazozijua na tusizojua asli yake ni Qur'ani. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha fadhila kubwa ya mtu mwenye kusoma kisha akasomesha ile Qur'ani na ilmu zinazotokana na Qur'ani. Rawahu Ahmad, ampokea hadithi ya Imam Ahmad wa ashabu al-kutubi sita, na wale maimamu wa vitabu sita vya hadithi: Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Nasai, Abu Daudi na Tirmidhi. Wa fi riwayati Ibn Majah, na katika riwaya nyingine iliyopokelewa na Ibn Majah, an Sa'd wa lafdhuhu khiyarukum, sio khairukum, khiyarukum, bora zaidi wenu nyie. Hii ni riwaya nyingine. Warawahu Ibn Abi Daud an Ibn Mas'ud wa lafdhuhu khiyarukum man qaraa al-Qur'ana wa aqrahu, mbora zaidi wenu nyie ni yule mwenye kusoma Qur'ani na akamsomesha mtu namna ya kusoma Qur'ani. Hizi zote ni mapokezi ambayo yanatubainishia zaidi hadithi hii. Alhadithu thani, hadithi ya pili. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi yapokea Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ni miongoni mwa sahaba waliosilimu mapema na alikuwa na nafasi kubwa katika Uislamu. Alikuwa anajitolea sana kwenda kuwalingania, bali safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, nani atakaenda kuwasomea Qur'ani wale Makuraishi? Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akasema mimi niko tayari. Akaenda kule, alipoenda kuwasomea wakampiga kweli kweli, hawezi hata kuinuka. Akarudi Mtume akamwambia, wewe bwana, wezi bwana we. Akamwambia Rasulullah, kama unaruhusu niende tena nikawasomee. Na huyu bwana kazi yake kubwa ilikuwa ni kubeba mswaki na viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila sahaba alikuwa na kazi anapokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu bwana ndio ilikuwa kazi yake. Bali katika manakibi yake kikubwa alichokifanya yeye ndiye ambaye katika vita vya Badri baada ya kupigwa Abu Jahali akaanguka chini, akaenda huyu bwana akamkalia, akachukua kisu chake anataka kumchinja. Abu Jahali akamwambia, bwana wewe kwanza ukae uzuri, umekaa juu ya jabali hapa. La pili, hicho kisu chako cha kimaskini usinichinjie mimi, chukua panga langu ili hapa, nampe habari Muhammad kwa mimi adui yake hapa na huko tunapokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia yale maneno akasema kuwa Firauni wa Musa bora kuliko Firauni wa umati wangu. Maana Firauni wa Musa alipokuwa anataka kuangamizwa, ile bahari iliporejeshwa, akaanza kusema kuwa inni amantu birabbi Musa wa Haruna, mimi nimemwamini ya Rabbi, nishaamini mimi. Lakini huyu bwana anajikuta kwa hali ile, lakini anasema mimi bado adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na huyu amepokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi, mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani, falahu bihi hasana, basi atapata kwa hiyo herufi moja anapata jema. Wal hasanatu, na jema moja, bi ashri amthaliha, mara 10 yake. Maana akisoma harfu moja anapata thawabu 10. La aqulu, anasema Mtume, sisemi alif lam mim harf, sisemi kwa ile ukisema alif lam mim ni harfu moja, la, walakin alifun harf, alif ni harf peke yake, lamun harf, lam harf peke yake, wa mimun harf. Kwa hiyo unapata thawabu 30 kwa kusema tu alif lam mim. Sasa fikiria ukisoma Qur'ani kila wakati utakayosoma thawabu ngapi unapata? Kwa hiyo tujitahidi, hasa huu mwezi wa Ramadhani. Wameweka utaratibu wanavyuoni kwa mwezi wa Ramadhani watu wasome zaidi Qur'ani, kwa sababu ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo mtu ajiwekee utaratibu wa kusoma juzuu moja, juzuu mbili, au utakazoweza kusoma. Ukishindwa japo kurasa moja isikupite kwa siku, lakini usome Qur'ani. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Tunaishia hapo hadithi zetu, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani.
Qala al-mufassir rahimahullahu ta'ala. Tunaingia Suratul Furqan. Suratul Furqan ni sura ya 25 katika sura, mpangilio wa sura za Qur'ani. Anasema makiyatun, ni sura iliyoteremshwa Makka. Illa walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ila rahima. Aya tatu hizi famadaniyun wa hiya 77 aya. Sura hii ina aya 77. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi nazzala al-furqan. Tabaraka, ametukuka, ametakasika. Na hii sifa ya tabaraka haitumiki ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kusema tabaraka nabiyu au tabaraka sahaba au tabaraka wali, hapana, lazima iwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaraka, ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, ambaye nazzala al-furqana, ameiteremsha hii Qur'ani. Furqan ni moja katika majina ya Qur'ani na imeitwa Furqan kwa sababu inatofautisha baina ya haki na batili. Qur'ani ndio msingi ambao unatofautisha baina ya haki na batili. Ala abdihi, amemteremshia hiyo Qur'ani mja wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liyakuna lilalamina, ili awe imma huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake huyo abduhu, au liyakuna, hiyo Qur'ani iwe lilalamina, kwa wale ulimwengu wote ambaye ni binadamu na majini wote, nadhira, yenye kuwahofisha. Kuna kitu nadhir na kuna kitu bashir. Nadhir maana yake mwenye kuonya, kisha kuna bashir mwenye kubashiria mema au mazuri. Na siku zote inaanza indhar, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa sasa kufanya da'wa akaambiwa ni qum faandhir, inuka sasa uwaonye watu. Kwa hiyo siku zote kukataza au kuonya inatangulizwa kuliko kuamrisha kufanya mazuri, kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa kizito kwa nafsi ya mwanadamu kama kuacha mabaya. Ama kufanya mema kila mtu anaweza. Sisi sote tunaswali, na zaidi yetu sisi watu mamilioni wanaswali, lakini katika sisi ni wachache wanaweza kujizuia na maasi. Kuna maasi sisi kila mmoja ndani ya nafsi yake anajua anayafanya, basi anaona tabu kuyaacha, anaacha, baada ya muda anarudia tena, anawacha, anarejea. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu. Na ndio maana unaambiwa kuacha maasi unapata thawabu mara mbili. Kwanza unapata thawabu ya kuacha maasi, lakini wakati huo kule kuacha maasi ni ibada, unapata thawabu za ibada. Umefahamiana eh? Kwa hiyo liyakuna, kateremshiwa hiyo Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lilalamina, ili awe huyo mtume, ndio ilikuwa ni tafsiri iliyokuwa asah, nadhira, mwenye kuwaonya. Alladhi, huyo Mola ambaye huyo aliyeteremsha hiyo Qur'ani, lahu mulku samawati wal ard, yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Walam yattakhidh walada, na hakuwa na mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme wake. Wa khalaqa kulla shay'in, na akaumba kila kitu. Kila kitu kilichokuwa na asli ya kuumba, basi Mwenyezi Mungu akiumba yeye. Faqaddarahu taqdira, akakikadiria kisawa sawa. Hakuumba Mwenyezi Mungu kama ameumba mbingu basi zikatofautiana, mbingu hii imekuwa nusu mita, mbingu hii imekuwa mita kamili. Hapana, qaddarahu taqdira ay sawahu taswiyatan, ameweka sawa sawa. Katika maajabu ya Mwenyezi Mungu alichokiumba ambacho hicho kinawashughulisha watu mpaka leo ni hizi alama za kwenye vidole. Hizi alama za vidole kila mmoja anazo zake, hazifanani na mtu yoyote. Tena kila kidole tofauti na mwenzake. Tena hizi hazifutiki. Kuna watu wanaonyesha katika baadhi ya sehemu au michezo, wanaonyesha hizi zinafutika, hazifutiki. We itoe hii, chune ngozi yote ya juu, basi ile kwa chini yake alama zimo. Wanatudanganya, hazifutiki. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe chukulia mfano wa hiyo tu, kuwa kila kiumbe tokea Nabii Allah Adam mpaka sasa ni tofauti.
Wewe sasa hivi waambiwa utengeneze tu mchoro tu wa mistari tu, tutengenezee mistari 1000 iliyokuwa inatofautiana, itakushinda. Utafika 50 utasema ndio ishaisha hii. Hawe fikiria viumbe vyote hivyo toka Nabii Allah Adam mpaka leo, watu mabilioni na matrilioni ngapi, wote vidole vyako kila mmoja ana alama yake peke yake, haifanani na mwenzake. Kwa hiyo faqaddarahu taqdira. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahadithia watakhadhu, na wakafanya nani? Alkufaru, makafiri wakafanya nini? Wakachukua nini? Min dunihi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alihatan, miungu. Wakaifanya hawa makafiri wakaifanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndo Mungu, wakaiabudu ambaye ni masanamu. Tena misanamu hiyo Mwenyezi Mungu katika aya hii ametaja sifa saba za hizo sanamu. Kwanza, la yakhluquna shay'an, hiyo misanamu hiyo au hivyo vitu ambavyo wamechukulia wao makafiri kwa ni miungu, sifa ya kwanza, la yakhluquna shay'an, haviumbi kitu. Masanamu haiumbi kitu. Wahum yukhlaqun, sifa ya pili, hiyo ni sanamu yenyewe inafanywa nini? Inatengenezwa au inaumbwa. Ya tatu, wala yamlikuna lianfusihim darran, wala hawamiliki kwa nafsi zao wenyewe kujidhuru, hawawezi kujidhuru wenyewe. Wala naf'an, wala hawawezi kujinufaisha wenyewe. Wala yamlikuna mautan, wala hawajimilikishi kufa, wakasema sasa tunataka kufa basi tufe. Wala hayatan, wala hawamiliki uhai, wakasema tunataka tubakie uhai milele. Wala nushura, wala kufufua. Mambo saba hayo Mwenyezi Mungu kaeleza ndani ya aya moja kuonyesha udhaifu wa hayo wanayoabudu hao makafiri. Hawezi kuumba, wao wanaumbwa, hawajimiliki manfaa wala madhara wala uhai wala kufa, yote hayo wanafanyiwa. Waqala alladhina kafaru, isitoshe hivyo wakasema hao ambao waliokufuru, in hadha illa ifkun iftarahu, haikuwa hii Qur'ani hii isipokuwa ni uzushi kauzusha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanamwambia Mtume kuwa haya ni mambo ambayo ameyazusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aanahu alayhi qaumun akharuna, na wamemsaidia juu ya hilo watu wengine ambao ni ahlul kitabi. Makuraishi au makafiri kwa ujumla walikuwa wakiitakidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasaidiwa na wale ahlul kitabi, wale walioteremshiwa Taurati na Injili, kwa wanamsaidia Mtume kutunga hii Qur'ani. Faqad ja'u dhulman wa zura, basi hakika wameleta dhulma, manake wamesema ilikuwa si kweli, wazura na nini, udanganyifu, ukafiri, manake wamekufuru na wamefanya nini, wamedanganya kwa mambo hayo waliyosema. Waqalu, na wakasema vile vile asatirul awwalina, kwa hii Qur'ani si chochote bali ni ngano zile za kale. Tafahamu bana. Iktatabaha, maana yake kaamrisha iandikwe, wanamwambia Mtume. Fahiya tumla alayhi, basi anasomewa yeye, tafahamu bana, ili azihifadhi, bukratan wa asila, mchana na jioni. Maana Mtume kaamrisha watu waandike, alafu anawaambia wale watu nsomeeni ili mimi nihifadhi. Akili zao hao makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu, anawarejeshea kauli yao kwa kuambia qul, waambie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, anzalahu, ameiteremsha, alladhi ya'lamu sirra, yule ambaye anajua ghaibu, fi samawati wal ardi, mbinguni na ardhini. Innahu, hakika yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kana ghafura, amekuwa ni mwenye kuwasamehe waumini, rahima, ni mwenye huruma kwa hao waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu makafiri, waambie huyo aliyoteremsha si mwingine bali ni yule anayetambua siri za mbingu na ardhi. Kwa hiyo maana ya kutajwa siri hapa, maana yake ingekuwa haya maneno anayatunga mtume kwa kuambiwa na watu ahlul kitabi, angeyajua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anajua siri, yeye anaijua.
Haya, walipoona wamekosa hayo, wakazusha mengine. Waqalu, na wakasema hao makafiri, mali hadha rasul, ana nini mtume huyu? Yaakulu taama, anakula chakula, wayamshi fil aswaqi, na anazunguka zunguka masokoni. Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, basi asingeteremshiwa huyu malaika akawa yuko pamoja naye, akawa anawaonya watu, akawa anamsadikisha. Maana wanaona ajabu kwa Mtume swalla salam anakula chakula, anakwenda sokoni, wanamwonea ajabu. Au yulqa ilayhi kanzun, au akaletewa yeye khazina, fahamu bwana, kutoka mbinguni, ili akawa hana haja kutembea masokoni kununua kitu. Au takuna lahu jannatun, au akawa akapewa nini? Pepo, bustani. Janna kwa maana ya bustani, shamba. Yakulu minha, akawa anakula humo. Na katika qiraa nyingine naakul minha, tukawa tunakula sisi. Maana yake akawa na bustani yake, kwa vile yeye ni mtume, basi watu wote wakawa wanakula katika bustani lile, itakuwa yeye anapata fadhila kuonekana yeye ni bwana mkubwa. Waqala dhalimuna, isitoshe wakasema hao makafiri kuambia waumini, in tattabi'una illa rajulan mashura, hamkuwa nyie mnamfuata ila mtu aliyekuwa amefanyiwa uchawi. Shafahamu bana. Kwa lugha nyingine, hana maana huyo mwenda wazimu huyo, karogwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, undhur, tazama, kaifa darabu laka al-amthali, namna gani wanakutolea mifano, watizame hao, eti wanakutolea mfano wewe umefanyiwa uchawi, au wewe ni mtu mwenye kuhitajia upewe sijui shamba au upewe ufalme au iwe hivi. Fadhallu, basi hakika wamepotea, wameokosa uongofu. Fala yastati'una sabila, basi hawawezi kufikia njia kufika kwenye uongofu, washapoteao. Tabaraka alladhi inshaa, ametakasika ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, inshaa, lau angetaka yeye, jaala laka khairan min dhalika, angekujalia iliyokuwa mazuri zaidi kuliko hayo waliosema wao, ile rai waliotoa wao, basi Mwenyezi Mungu angekujalia iliyokuwa mazuri zaidi. Mshafahamu bana? Kitu gani mfano wake? Haya yote yanayotajwa hapo mbele, maana yake Mwenyezi Mungu akitaka hata hapa duniani angekuletea, sio akhera. Katika hayo jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo, bustani ambazo hupita chini yake mito, angekuletea duniani. Wao wanakushauri tu upate hichi, sijui upate ufalme, sijui nini, basi Mwenyezi Mungu lao angetaka angekuletea zaidi hayo. Wayaj'al laka qusura, na akakujalia makasri, angetaka Mwenyezi Mungu. Bali hao hawana lolote isipokuwa kadhabu bisaati, wamekadhibisha kiyama, hawaamini kiyama, hawaitakidi kama kuna nini, kuna kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumewaandalia yule kila ambaye anakadhibisha kiyama, tumemwandalia moto wenye kuwaka kweli kweli. Wewe unapinga moto, basi subiri kiyama. Kuna wakati unashindana na mtu, kila unapomfahamisha hataki, usipate tabu, mwambie subiri kiyama. Bwana hivi, bwana hivi, bwana hivi. Bwana we, si jambo la kushindana, ni masala ya kusoma. Basi mtu anashikilia jambo, Allahu akbar kabira. Maana kuna watu ukimwambia hii kanzu anakwambia hii suruali, na anaiona kanzu, lakini madam yeye kashaambiwa hii ni suruali, basi hata wewe umfanye nini tena, anaiona kanzu mbele yake. Mshafahamu bana? Wapo tena katika masala haya yetu ya dini, wamo watu, mtu anaona kabisa haki iko wazi mbele yake, haijajificha, iko wazi wazi, lakini maadam kashaambiwa hii ni suruali, wewe ufanye utakachofanya. Hata ukimvisha sasa, hebu njoo uvae, basi ataivaa kwa miguu, sababu yeye anaita ndio suruali. Utafahamu?
Anasema idha ra'atuhum min makanin ba'id. Angalia Mwenyezi Mungu anapotoa mfano wa huo moto. Idha ra'atuhum, huo moto huo ukiwaona, sio wao wakiuona, huo moto ukiwaona, min makanin baidi, kutoka sehemu ya mbali. Inasemekana hiyo sehemu ya mbali ni mwendo wa kutembea mwaka, riwaya nyingine mwendo wa kutembea miaka 100, riwaya nyingine mwendo wa kutembea miaka 500. Katika riwayati kwa hayo watu watakaposimama katika mawqif. Shafahamu bana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufufua kashatukusanya, anatusimamisha miaka 50,000 kusimama tu. Watu jua ndo liko juu yako, ardhi ya shaba, unaogelea kwenye jasho lako, unasimama tu, huulizwi kitu, mpaka watasema wale makafiri, ya Rabbi, bora tutie motoni. Maana moto unaonekana ule pale, na moto unawatizama na wao wanautizama. Sasa wakati huo mtu atasema ya Rabbi, bora nitie motoni, nishachoka kusimama, siwezi. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu aliyokuwa mwema, kwa mtu aliyokuwa mcha Mungu, kusimama kule miaka 50,000 anaona kama kuswali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na wazee wetu na mashehe zetu na watoto wetu na ndugu zetu katika kisimamo hicho, atuone huruma, maana pazito si maskhara, pazito kweli kweli. Sasa huo moto ukiwatizama, sami'u laha taghayyudan, watasikia, wanausikia ule moto ukiwa unachemka kwa ghadhabu. Unajua hata mtu akikasirika na kwa kuna namna anaghadhibika mpaka hutoa sauti, au ng'ombe ukamwona amekasirika, au nyati. Ushafahamu bana eh. Wazafira, na wanasikia sauti ile sauti wanaisikia kule moto vile unavowaka ule. Wa idha ulqu minha, na wanapotiwa huo motoni, umwakitiwa makana dhayiqan, wanatiwa katika sehemu iliyokuwa na dhiki, hakuna kujikunjua kunjua huko. Muqarranina, hali ya kuwa wamefungwa mikono, ushafahamu, imefungwa na miguu yao, miguu hii inaletwa kwenye shingo na mikono unafungwa hivyo, na hii miguu inakuja kwenye shingo, mnafungwa na minyororo, ndio unatiwa motoni. Usifikiri motoni unaingia kwa kutembea hivi kama wewe bosi. Unafungwa kama kuku vile. Yule kuku unamfunga alafu unamning'iniza hivi, na wewe unafungwa hivyo hivyo shekhe, mikono na miguu hii, alafu unatiwa mule, unakaanga vile vile unavyokaanga na wewe unakaangwa mule, unatiwa mule. Sasa wanapotiwa muqarranina, hali ya kuunganishwa au kufungwa mikono kwa shingo na miguu yao na minyororo, daau hunalika thubura, hapo sasa wanaanza ile kujuta, bwana we, tushaangamia, tushakuisha. Mwenyezi Mungu anawaambia au anaamrishwa malaika kuambia, la tad'u al-yawma thuburan wahida, msilinganie leo maangamifu mamoja, manake msijute mara moja. Wad'u thuburan kathira, bali mujute sana. Hii Qur'ani unapoisoma ukaifahamu, na ndio maana kuna wakati unasikia unapata habari kuwa kuna mtu asiyokuwa Muislamu kasoma Qur'ani akasilimu, kwa sababu anafahamu maana. Ingekuwa na sisi tunaisoma hii Qur'ani tukawa tunafahamu makusudio hasa hii aya za kutisha hizi aya za ambazo mtu uogope kweli kweli, moto kumbe hali iko hivyo huko. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia, qul, waambie, adhalika, je hayo hiyo kutiwa motoni, wakauona moto wakatiwa wao, namna ambavyo wamefungwa na minyororo, khairun, ni bora, am jannatul khuldi, au pepo ya khuldi ya kubakia milele, allati wu'ida almuttaquna, ambao wameahidiwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kanat lahum, ikawa hiyo pepo kwa wao wale wacha Mungu, jazaan wa masira, imekuwa ni malipo yao wa masira, na mafikio yao. Bora nini? Maana Mwenyezi Mungu anauliza bora nini? Sasa semeni, Maana nyewe mnadai huyu mtume anatembea, sijui yuko masokoni, sijui anakula chakula, lao angeletewa malaika, sijui angefanywa hivi au angepewa bustani au angefanywa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia, Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa iliyokuwa mazuri zaidi kuliko hayo, lakini hao makafiri watakuja kukiona moja, mbili, tatu. Sasa anawaambia, je, hayo ambayo watakayopata makafiri ni bora au pepo ambayo watakayopewa wacha Mungu? Unaona hapo tena bado lahum fiha ma yasha, waja wangu. Ile kusikia waja wangu wale wanafurahi, wanaona Mwenyezi Mungu anatutetea sisi. Antum adlaltum ibadi haulai, nyie ndio mliwapoteza waja wangu hawa, mmewatia katika upotofu, mmewaamrisha kuabudu nyie. Am hum dhallu sabil, au wao wenyewe walipotea njia hawa? Mwenyezi Mungu anawauliza wale, je, nyie ndio mliwapoteza hawa au wamekosea wenye njia hawa? Hebu tuambieni. Qalu, wanasema wale waliokuwa wakiabudiwa wale, ikiwa Nabii Allah Isa, ikiwa majini, ikiwa malaika, ikiwa Uzairi, ikiwa nani, wanajibu qalu, wanasema subhanaka. Hakuna neno kubwa kama hilo, subhanaka, kutakasika ni kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Umetakasika na yote ambayo hayafai katika makamu yako, dhati yako. Ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika, haikuwa kwetu sisi ikatukalia sawa tukafanya usiyekuwa wewe min auliya, mwenye kumtawalisha mambo, maana yake mwenye kumwabudu. Itakuwaje sisi tuje sisi tuamrishe wale watu waabudu? Sisi hatuwezi kukufanya usiyekuwa wewe ndo nini walii wetu, ndo tunakutegemea wewe, alafu tuambie wale watu waabudu, haiwezekani. Walakin, lakini ya Rabbi, matta'tahum, umewaachia sana hawa, umewapa starehe za kutosha hawa, wa abaahum, na wazee wao. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale walioabudiwa wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe hawa umewaneemesha kwa neema nyingi, umewakunjulia maisha, basi hayo ndio mambo yaliyofanya kuwa ndio sababu ya kupotea. Sisi hatuna letu, hatujawahi hata siku moja kuambia njooni mtu abudu, lakini kwa vile alivyowakunjulia maisha, basi ndio aliwapeleke. Na ndio maana ukijikuta wewe umekunjulika maisha yako, ushakuwa tajiri, mtihani huo. Nini hiyo? Mtihani. Kwaona wewe dunia kwako, oh, mashaallah, basi uogope sana. Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kufunguliwa Furs, ilipoletwa zile mangawira yaliyoletwa, mali chungu nzima, madhahabu, ghasia, Saidina Umar alikaa pembeni akawa analia, akamwambia, ya Amira almu'minin, unalia muda huu wa furaha wa kulia we? Akamwambia, mimi sikuogopeni kitu kingine chochote ila dunia, naogopa hii dunia hii na kuogopeni. Ushafahamu bana? Kwa hiyo ukijikuta Mwenyezi Mungu kakupa kila alichokupa, sema alhamdulillah. Maana kuna watu anakaa naomba dua, ya Rabbi, mimi nataka kuwa tajiri bwana. Eh bwana we, itutoshe mfano sahaba kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, niombee dua nipate mali. Akaambia bwana we, ya Rasulullah, niombee nipate mali bwana. Akamwambia haya bwana. Akaombewa, akapata mambuzi, mangamia, ghasia. Ikawa sasa haonekani swala fulani, swala fulani haonekani. Ikaenda wakati haonekani ile Ijumaa, mwisho ikawa haonekani kabisa. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo mtu kila alichokupa Mwenyezi Mungu ndo anayekujua, kakukadiria kiasi chako. Lakini sasa nini? Tamaa ndio hii binadamu, tamaa. Mtu anafungua duka, kashauza, kashapata kiasi alichopata, anaona wacha nivute vute Ramadhani hiyo, wacha nivute vute japo baadaye labda nitapata tena kidogo, labda anakaa mpaka usiku hapati chochote. Au siku ya Ijumaa, maana mtu ana duka lake, anaona bora amweke mwanamke kuuza dukani ili Ijumaa duka asifunge. Mimi bwana nakosa wateja bwana, haiwezekani bwana. Kwa hiyo anamweka mwanamke dukani, anakuja msikitini kuswali. Haramu kufanya biashara wakati wa Ijumaa, haramu, sio makruhu, haramu.
Ya alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bai'. Amri hiyo acheni. Sasa mtu anaona bora dukani nimweke mwanamke, maana mwanamke haendi kuswali Ijumaa, haramu shekhe. Kisha ukifuatilia wale wote wanaofungua Ijumaa wakaweka wanawake nyakati zile, hauzi chochote, na akikiuza tu ile pesa anayopata, mara anapata jambo, ima anapata mgonjwa anampeleka hospitali, pesa zinaisha, au umeme umekwisha, pesa zile hazikai, hazina baraka, kwa sababu umefanya jambo silo tena. Na kuna wengine mafundi, kuna mafundi wa rangi, mafundi wa umeme, sijui mafundi wa kitu gani. Wakienda kufanya kazi, umemchukua anakufanyia kazi yako, hata kama Ijumaa, ikifika wakati wa Ijumaa hendi, anakwambia mimi nguo zangu hizi hazifai kuswalia. Kwa nini? Eti zimeingia rangi au zina grisi. Wewe hendi bwana kuswali, hendi kuswali. Kwa nini? Nguo zake anakwambia hizi hazifai kuswalia. Umejikojolea mule, kuna najisi mule, sababu tu. Kwa hiyo haikubaliki. Kwa hiyo anasema walakin matta'tahum, umewapa starehe sana hao, umewapa umri mrefu, kawakunjulia maisha, wa abaahum, na wazee wao, hata nasu dhikra, mpaka wakasahau ule ukumbusho, wakasahau imani na kuamini Qur'ani. Wakanu qauman bura, wakawa ni watu ambao wamefanya nini? Wameangamia, wamemalizika. Wafahamu eh? Wakanu qauman bura, basi wakawa ni watu ambao wamefanya nini? Wameangamia. Tunaishia hapo, wallahu a'lam. Asidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Am habbat الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في ظلماء من إظم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فما لعينيك إن قلت اكففاها متى، وما لقلبك إن قلت استفيق يا همي.
رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طللي، ولا أرقت لذكر الباني والعالم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.